Tanzania, hello Africa. Wakati mwingine wa Zoom meeting ya kwetu ya Antares Tanzania. Ya leo tutaendelea na meeting ya kikao chetu. Tumai uko salama kabisa. Kama nilivyokuwa nimekutumia time ya meeting ni saa 2, tutakuwa na nusu saa tu, na tutajifunza kwa uharaka zaidi kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anaweza kujua nini kinaendelea katika Antares. Antares kifupi sana ni kampuni ambayo inafanya masuala ya marketing, lakini sana sana inafanya multi level marketing, yani kwamba unapojiunga Antares kama wewe unakuwa unapata profit kutoka katika kile ambacho umekiwekeza, lakini pia unapata referral bonuses kwamba unakuwa unamkaribisha mtu basi pia kuna bonus ambayo utakuwa unaipata. Lakini kwa kuwekeza tu cha kwako ambacho umewekeza, unakuwa unapata faida. Lakini pia sasa inachokifanya Antares yenyewe ni kwamba inaingia ubia na makampuni mbalimbali, then inachokifanya individual investors kama mimi na wewe, then tunakuja tunachagua ni kampuni gani ambayo labda niipendelea, then unawekeza pesa yako. So kwa kuendelea kabisa, leo nilisema nitafundisha Step Profit Team na Coin Profit Team. Kwa kuanza Coin Profit Team, hii inatoka Coin Profit Team hasa hasa coin ya BOCO Coin. Hii ilianza mwaka huu na hii coin imefanya vizuri sana. Ilianza tu mwezi wa pili, na ilipoanza mwezi wa pili zilitolewa batch kwa siku kadhaa kadhaa, kwamba batch ya kwanza, batch ya pili, kuzirelease kwanza kwenye hii platform ya Antares hizo coin zake kwa watu ambao tulikuwa tumeshawekeza tayari kwenye platform ya Antares. Zilipokuwa released kwa the first time, then zilikuwa zinauzwa pesa ya chini sana, kwanza dola 0.6. Kwa hiyo kuanzia mwezi ule wa February hadi February zilipouzwa ule muda, then mpaka mwezi wa tatu ulipofika ndio ikawa imesajiliwa kwa mara ya kwanza kwenye exchange ya kwanza ambayo ni Antares, na iliposajiliwa pale basi ikawa imefika thamani ya $1. Kwa hiyo ambao tulinunua chini kwa bei ya chini na kuna advantage na kwa faida. Sasa tutaona kwamba BOCO Coin ni nini. Kwa BOCO Coin ni digital currency au naweza kusema ni cryptocurrency. Tunaposema cryptocurrency tunamaanisha tu ni digital asset, kwamba ni pesa za mtandaoni, yaani yenyewe hauwezi kaishika kwa mkono, ila tu ni kama software fulani ambayo imetengenezwa, lakini kwa sababu ya kuexchange, kununua na kuuza, inakuwa inapata thamani hiyo coin. Kwa hiyo BOCO Coin na yenyewe ni cryptocurrency kabisa, na kwa sasa hivi imekuwa iko kwenye exchange mbili, ipo kwenye Antares Exchange na ipo kwenye Globit Exchange. Kwa hiyo ni advantage. Kwa mwezi wa tatu ilipofika hii BOCO Coin ilipo yeah, my network sometime inasumbua. My network sometime inasumbua, tutaendelea. Yeah, nilikuwa nasema kwamba ilipofika mwezi wa tatu ikapata thamani ya $1. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunavyoongea, BOCO Coin ni ina thamani ya dola 1.116. Kwa hiyo unaweza ukaona ambavyo imezidi kupanda thamani, imezidi kupanda thamani, na kila mwezi lazima ipande thamani. Kwa hata hadi kufikia mwezi wa 12 nategemea BOCO Coin itakuwa imefika faida ya itakuwa imefika thamani ya dola 1.5 ambayo itakuwa ni worth. Kumbuka kwamba wengine walinunua kwa thamani ya 0.6, 0.7, 0.89 mpaka 1. Kwa hiyo still bado kuna nafasi ya kila mmoja kuweza kuwekeza kwenye hii coin na ukapata faida zaidi. Leo tutaangalia tu kwa haraka Muda kama utaruhusu tutaenda na kwenye step, lakini kwa sana tutaangalia hii BOCO Coin. Kwa hiyo tutaangalia hapo kwamba Boko, tunaweza kuona kwamba BOCO Coin ni nini. Sorry, na network yangu kidogo. Yeah. Kwa hiyo tukiangalia BOCO Coin unawezaje kupata faida basi? Maana tuiongelee tu kwamba unaponunua coin, kwa mfano kwa sasa hivi thamani ya BOCO Coin moja ni dola 1.16 au hadi 7, ina fluctuate hapo. Unaponunua coin zako kwa sasa hivi kuna faida ambayo utaipata kwa siku, kwa sababu unapokuwa umewekeza ukinunua kuna kitu ambacho kinafanya kinaitwa staking. Sasa unapozifanyia staking coin zako, je, staking ni nini? Staking ni ile tu hali ya wewe unazifreeze hizi coin zako kwa kipindi cha muda fulani, lakini hicho kipindi kila siku unakuwa unapata profit, au naweza nikasema kama ni kama locking up your coin. Ya, tunaendelea, network inanisumbua tena leo, lakini haina shida, tutamaliza tu. Asante Joshua kwa kuwepo. Yeah, nilikuwa nasema kwamba unapokuwa umewekeza kwenye BOCO Coin, kwenye BOCO Coin Profit Team au Coin Profit Team, faida unaipataje? Faida unaipata kwamba ukishanunua zile coin zako utaweza kuzifanyia staking. Na nasema kwamba kufanyia staking maana yake ni kuweza kuziweka au kuzifreeze au kuzilock up hizo coin kwa kipindi cha muda fulani. Ukisha lock up, lakini utakuwa unapata profit kila siku. Kwa lugha ya kawaida ningeweza kusema kwamba ni kama unapoenda bank, unakuwa na account yako ya fixed account ambayo unaweza kabla mwaka mmoja, miaka miwili, na kila mwezi unakuwa unakupa profit the same pia hata kwa neno staking kwenye cryptocurrency. Kwa cryptocurrency hatutumii neno fixed, tunatumia neno staking. Kwa unakuwa unazifreeze zile coin zako, ambapo kuna validator ambaye anakuwa anafanya kazi yeye ya kuzitumia kufanya kazi, lakini anakuwa anakupa profit kila siku. Tunaweza tukaona hapa kwamba unapokuwa umenunua coin za BOCO Coin ukazifanyia staking, unakuwa na uwezo wa kupata faida kuanzia 0.4 mpaka 1.2 kila siku, daily investment return for BCC staking. Lakini kwa mwezi ni kama hii hapo inaonyesha hapo, na kuna levels mpaka kuna tunapozungumzia levels, level system hapa ni kwamba ni watu wangapi ambao wako chini yako ambao wanaweza kutoa ikawa kama bonus kwako, kwa sababu tena anachokifanya ni kwamba unapokuwa umemleta mtu basi nakupa zawadi kama ya bonus kwa kazi ambayo umeweza kuifanya. Sasa kuna siku 60 na kuna siku 100 unapotaka kufanya stake, kwa unaamua mwenyewe nataka nifanyie siku 60 au nifanyie siku 100. Lakini pia unapomaliza siku 100 au 60, mwisho wa ule muda wako ambao umezifreeze hizo coin, kwa kuna advantage, ukitaka kuziinvest basi watakuongezea 10% ya zile coin ambazo unaziinvest. Kwa tunaweza tukaona hapa ni maelezo tu ya ambayo unaweza kuyasoma ya BOCO Coin, ya unaweza ukayaona maelezo rahisi ambayo kila mtu anaweza akaeleweka hapo. Utaweza kuona maelezo ya staking, nini maana ya staking, ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa. Sasa hapa imeweza kuonyesha kwamba unapofanyia staking kwa mfano kwa siku 100, kwa mfano umenunua coin zako kwenye Antares hizi coin labda kuanzia 1 mpaka 100, ukizifanyia staking kwa siku 100, kila siku utakuwa unapewa asilimia 0.6 ya faida. The same kuanzia 101 mpaka 200, hapa inaonekana hizo faida ambazo zinazitoa. Lakini kwa siku 60 pia kama tunavyoona hapa, hizi siku 60 imetolewa asilimia kwamba total thousand coin stake inakuwa umeweka 100, utakuwa unapata 0.4. Kwa unapoweka muda mrefu kuna faida kubwa zaidi tofauti na ile ambayo unaweka muda mfupi. Kwa kuweka, naweza nikasema kuweka siku 100 ni advantage zaidi ya kupata faida zaidi. Unaweza ukaona hapo kama faida yake ni kuanzia 0.4, 0.4 ni na mpaka 1.2. Kwa hiyo itategemea utakuweka siku ngapi. Ya huko ni mchanganuo tu huo. Kwa hiyo unaweza nikarudi back nikaingia kwenye back office ukaona kwamba ukiwa umesha login kwenye platform yako ya Antare na ukaingia moja kwa moja kwenye Coin Profit Team, kwamba utaona hapo kwamba inafunguka kama hivi the same. Nitaizungumzia tu Coin Profit Team, leo tutaelezea bonus wallet, namna ya kujaza pesa zako information. Ndio tujifunze kitu kwa leo.
Kama unavyoona kwenye dashboard yako, ukishaingia kwenye Coin Profit Team inavyoonekana kama hivi, utaona kuna siku, utaona kuna muda hapo, utaona kuna coin. Kwa mfano hizi coin nilizinunua kwa thamani ya 0.6 na 0.7. Yeah. Kama unaona, tunaona price ya leo ya siku kwamba leo coin, kumbuka ilianza 0.6 mwezi wa pili, inakimbia leo iko 1.16. Kwa hiyo ni advantage kubwa kwa sababu kila siku, kila mwezi lazima 5% ya price iongezeke mwezi unaofuata. Kwa hiyo ndio faida ya BOCO Coin. Kwa hiyo ukiangalia kama kuna coin ambazo nimeifanyia staking kutoka kwenye hizi na kama coin 59, lakini pia kuna coin ambazo nimeziearn mpaka sasa hivi, lakini pia kwa sababu kuna referrals, kuna mtu yuko chini yangu, unaona hapa kuna hizi coin ambazo nimeweza kuzipata. Kwa hiyo advantage yake ambayo inakuwepo ni moja tu, coin zinazidi kuongezeka, kumbuka na price inaongezeka. Kwa hiyo faida juu ya faida, kwamba price inaongezeka na coin ambazo nimezifanyia staking kwa kipindi fulani na zenyewe zinaongezeka. Kwa hiyo mpaka muda upite, muda fulani upite wa siku 100, unakuta nina coin nyingi sana sana sana. Sasa tutaangalia kwa haraka tu hapa sasa hivi. Sasa unawezaje kununua coin? Kwa mfano kwa sasa hivi ukitaka kununua coin sasa hivi ni $1.168 na kuendelea. Ukitaka kununua coin zako utaingia kwenye dashboard yako hapo kwenye finance, then utaona kuna buy coin, buy BOCO coin, kuna BC coin staking, na hii BOCO coin package, financial operation na visual. Sasa ukitaka kubuy utaklik tu buy. Ukiklik buy itafunguka kama hivi. Sasa kinachofanyika sasa hivi coin kwenye Antares, Antares.trade haifanyiki exchange, ila exchange inafanyika kwenye Antares.exchange. Kule ndio kuna BOCO coin, kuna Bitcoin, kuna Ethereum. Yeah, kwa kule unapokuwepo kule ndio exchange inafanyika na BOCO coin yenyewe. Kwa watu wananunua na kuuza BOCO coin. Kwa ukitaka BOCO coin kwa sasa hivi, ina maana itakapofunguka kama hivi platform yako au dashboard yako kwenye Coin Profit Team, hapo utaona kuna purchase cost kwamba unataka kununua coin za thamani ya kiasi gani, utaandika kama ni dola 1000, kama ni dola 10, kama ni dola 100. Then utaangalia pesa yako ambayo iko wewe sasa hivi iko sehemu gani, kama iko kwenye start wallet au ipo kwenye bonus wallet, utachagua. Kama ndio ulikuwa umedeposit ipo kwenye start wallet ni sawa, kama mtu alikutumia kwenye transaction wallet sawa, kama ni bonus wallet ilikuwa ni faida yako sawa. Lakini pia hapa recipient wallet kwamba unapozinunua zinaingia kwenye wallet ya nani? Kwenye wallet ya kwako au ya mtu mwingine? Kama zinaingia kwa mtu kwenye wallet yako, kama utaweza kukumbuka, nikirudi hapo kwenye dashboard ya Coin Profit Team, utaona kuna wallet iko hapa. Hii wallet unaiona, unaicopy. Ukiicopy hii address, my wallet, hii ndio address. Ukiicopy hii address utakuja kuipaste kule ambapo tulikuwa tumesema kwenye buy, utakuja kuipaste hapa. Kwa hiyo ukiipaste hapa na hapo ulishaandika cost, thamani ya coin ambazo unataka kununua, labda kuna dola 100 na dola 1000 na dola 200. Kisha press ile coin, kisha press ile address hapa, basi utaweza kuzinunua. Kwa hiyo utabuy BOCO coin. Unapobuy hizi BOCO coin, basi kama umeweka secret password, ambayo mimi na secret password code nitaiandika hapo. Nikiandika basi baada ya muda fulani coin zako zitatokea, utaweza kuziona kwenye dashboard ya Coin Profit Team. Kwa hiyo sio ngumu sana na wala sio ya kuchosha sana, ni kitu kidogo tu, lakini pia unaponunua Antares kuna charges ambazo watakukata, kuna fee ya 3% ya transaction ambayo unaifanya, kwa sababu ni platform nyingine unanunua ambayo ni Antares, ambayo ni Antares.exchange, ambapo kule ndio unakuta kuna hizo coin zote, kuna Ethereum, kuna BOCO coin, kuna hiyo Bitcoin pia iko. Kwa hiyo unapokuwa kuna USDT, kwa hiyo unapokuwa unanunua ni wenyewe kuna Antares, kuna Antares dollars, kwa hiyo kuna exchange ya currency nyingi. Hiyo ndio namna ya kununua hizo BOCO coin kwa sasa.
Sasa ukishazinunua hizo coin zako ukitaka kuzifanyia staking, utakuja tu utaklik hapo kwenye coin staking, then itafunguka kama hivi. Then kwenye kufunguka kama hivi, kinachofanyika sasa kwamba unaona hapa kuna specified days, kwamba specified kwamba unataka uzifreeze kwa muda gani hizo coin zako ambazo ushaziona. Kama ni siku 100 utaweka. Haya, kuna address ambayo kumbuka, kuna address yako ambayo unakuwa nayo, lakini kuna address nyingine ambayo inatokea hapa kwamba unataka uzifanyie staking kwenye address gani. Utalazimika kuzihamisha coin kwa sababu ushajua ni coin ngapi ambazo zimeingia kwenye ile address yako ambayo ya mwanzo ambayo ulinunua. Then utakachokifanya kabla huja confirm transfer, itabidi uje uingize zile coin, labda ulinunua labda coin za dola 100, kama za dola 100 labda ni coin labda tuseme labda 90, utakuja utaziandika hapa hizo coin, then hii address ya hapo utaicopy, utakuja utaiweka hapa, then utazisend hizo coin. Ukishazisend hizo utakuja hapa send coin. Ukishazisend ndio utakuja utaconfirm hapo, utaconfirm transfer. Maelezo yanajieleza hapa, utaconfirm transfer. Wanasemaga ni masaa 24 inachukua, lakini ndani ya dakika 3 hadi 5 wakati tayari zilishatokea kwenye staking. Kwa hiyo utakuwa tayari ushafanya kitu kinachoitwa staking. Kwa maana ume freeze, ume lock up au ume buy and hold kwa kipindi fulani cha siku 100. Kwa hiyo itategemea kama ni 200, kama ni coin 300, itategemea utakuwa unapata kwa siku kiasi gani, coin za kiasi gani. Na zikishatokea hivyo, ukishafanya hicho kitu, basi kuanzia kesho utaona faida inaanza kuingia. Na kuweza kujua labda coin zako kiasi gani umefanyia na nilio, unaweza kwenye BOCO Coin, unaweza kuona mimi kuna coin zangu hizi hapa ambazo nimezifanyia staking, ambazo kuna zingine zinaisha mwezi wa 6, mwingine mwezi wa 7. Kwa baada ya muda huo ukifika, itatokea button fulani hapa chini ambayo tutaniambia ku reinvest. Kwa hiyo ndio sio kitu kigumu, ni kitu rahisi. Lakini hapa chini ni financial operation, hiyo ina haja sana. Kuja kwenye visual. Sasa visual, ile faida yako ya siku ambayo unaipata unaweza ukaiona kwamba inakuwa inaongezeka, utaona number of coins, na kama unaweza kuona hapa juu kwenye visual balance, kwamba coin zangu sasa ambazo zipo huku ambazo zinaingia faida zipo huku ni hizi hapa, lakini ninaweza nikaamua kuzi exchange, kuzirudisha kwenye wallet yangu ya bonus wallet au transaction wallet, ambapo naweza nikaja tu hapa kwa chini nikaingiza hata ni coin 12, nataka ziende kwenye transaction wallet au kwenye bonus wallet. Kama unataka uinvest unaweza ukaziweka kwenye transaction wallet, lakini kama unataka uzitoe, ukitaka kuinvest unaweza ukaweka kwenye transaction wallet pia, labda unataka uitoe hizi coin ununue labda package nyingine, labda ya step ya line, unaweza ukaweka kwenye line, unaweza ukaweka kwenye bonus wallet au transaction wallet. Lakini kama unataka kuzitoa, unataka kuzitoa kabla withdraw, is better ukaziweka kwenye bonus wallet. Maana ukishaweka kwenye transaction wallet ni kwamba unataka kumtumia mtu mwingine au unataka kuinvest. Kwa hiyo tu utaingiza coin zako hapo, then utaweza kuziconvert kuja kwenye Antares dollars. Kwa hiyo sio kitu kigumu sana. BOCO Coin au Coin Pocket Team ina advantage. Kwa mimi naweza nikasema kwamba kama umenunua coin zako za dola 100, za dola 100 au za dola 200, trust me, ukaziwekea staking, ina uhakika baada ya siku 100 utakuwa na coin nyingine kama 100. Kumbuka BOCO Coin faida ya thamani yake inaongezeka kila mwezi kwa 5% kila mwezi. Mimi nimeshapiga mpaka mahesabu mpaka mwisho wa mwaka utakuwa na thamani ya dola 1.5. Kwa kama unazifanyia staking zinaongezeka, basi na thamani ya coin zinaongezeka, hatuwezi kujua. Bitcoin sasa hivi kwa wale ambao wanafahamu cryptocurrency, Bitcoin ilianza na thamani ya 0.8 dola mwaka 2009 2010. Trust me, baada ya 2013 ikapanda kidogo. Mwaka jana kuna kipindi hapo katikati ilishuka sana. Sasa mwaka jana ikashuka sana, watu wakatoa sana hela zao, lakini trust me, mwaka jana ilikuwa milioni 27 ambapo mimi nakumbuka ndo naingia Antai, ilikuwa T shilingi milioni 27 Bitcoin moja, lakini mwaka huu ilifika mpaka milioni 150. So you can imagine kama una coin nyingi, hatujui leo, ila projections zinaonyesha kwamba BOCO Coin itakuwa itapanda thamani, hatuwezi jua. The more inavyozidi kuingia kwenye exchange tofauti, kwa mfano kama sasa hivi kwenye Antare exchange na imeingia pia kwenye Probit exchange. Hiyo Probit exchange na yenyewe ni cryptocurrency, lakini wenyewe wana exchange yao. Sasa kama imeingia kule, the more itakapokuwa inanunuliwa, the more ambavyo itakuwa inaongezeka thamani. So hatuwezi jua, inawezekana baada ya miaka 10, baada ya miaka 2, baada ya mwaka mmoja, Unakuta BOCO Coin moja ina thamani labda dola 5, dola 10. Kumbuka hapo una labda una BOCO Coin zako hata zaidi ya 2000 au 3000 au 10,000 kabisa. Trust me, utakuwa ni tajiri wa kiasi gani? So niweze tu kuencourage kwamba kama you still have time, haujachelewa. Hata mimi mwenyewe sijachelewa, mimi bado naendelea kuinvest zaidi na zaidi zaidi kwenye cryptocurrency, na niweze tu kutumia fursa hii step profit nitaweza kuzungumzia tena, tu nizungumzie hii BOCO Coin. Nipo kwa muda kidogo kwenye masuala ya cryptocurrency. Nikwambie tu vitu vina change, watu wengine zinashuka bei, lakini kwa real investors huwa hawaogopi kuinvest kwenye hivi vitu. Na unapo invest watu wanadhani, wengine wanaogopa kwa sababu ya kutokujua kwamba hata nikinunua zitashuka bei. Unaponunua coin zozote, cryptocurrencies zozote, watu wanachokifanya ni kuzifanyia staking, you freeze them. Unapozifreeze, hata kama thamani yake itaendelea kushuka, kuna siku itapanda, lakini kumbuka huku quantity ya coin zako zinakuwa zinaongezeka. Hiyo ndio advantage kubwa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umerelax na coin zako umezifreeze somewhere, lakini faida yako unajua kwamba coin zangu zinaongezeka. Platform ziko nyingi sana ambazo za kununua coin, kuna hizo Bitcoin, kuna Ethereum, kuna XRP, kuna kila aina, kuna USDT. Lakini kwenye Antares mpaka sasa hivi coin ambayo tuko nayo ambayo inafanya vizuri, ambayo imeingia coin profit team ni BOCO Coin. Ni kuencourage sana kama unataka kununua, time ni now na uweze kuzifreeze. Trust me, ukinunua coin leo mpaka mwakani tutaongelea mengine. Huu ndio mwanzo wa kuwa mabilionaires, huu ndio mwanzo wa kuwa matrillionaires. Nadhani kwa leo nitaomba tu niishie hapo kwa sababu time ambayo imebaki kuongelea step profit team hatutakuwa na muda, labda cha kuongelea kwa sababu kuna kama dakika 4 5 hivi, labda niongezee tu kwa kitu kwamba nizungumze kuhusu wallet. Kama tunavyoona kwenye dashboard yetu, utapoingia kwenye dashboard ya Antares kuna start wallet, kuna bonus wallet, kuna transaction wallet. Start wallet ni kwa ajili ya kudeposit. Unapotaka kudeposit basi unatumia start wallet. Kuna maelezo mengi hapo, lakini ukitaka ku withdraw unatumia bonus wallet, na faida yako ya kila siku unayoipata siku zote unaingia hapa, sio? Na mara nyingi faida ya hapa ni ile ya kwenye line, binary, step, lakini nyingi mara nyingi package nyingi kama kwa mfano Union yenyewe inaingia kwenye Union kule kule. Ukitaka kuiconvert sasa hivi kwenye bonus wallet, maana yake convert, tutakuja kuona huko mbele Union Profit Team, maana mpaka sasa hivi package ni nyingi sana, lakini tutachagua tu ambazo unaona kwamba kwa mimi ambazo nimeziangalia na kuona kwamba hizi zinafaa hatuwezi kuinvest kwa sababu nitakuwa napata hela. Transaction wallet hii mara nyingi ni kwa ajili kama unataka kumtumie mtu fund mwingine ambaye yuko kwenye Antares, kwa sababu anataka labda mimi nikutumie wewe au unitumie mimi, basi ndio transaction wallet. Na iko hivi, mara nyingi hela ya profit inaingiaga hapa, lakini deposit inaingia hapa. Kwa hiyo ukitaka kwenye transaction wallet ni una click tu hapa kwenye transfer funds, au wakati mwingine unaweza ukaja kwenye package yoyote na ukaja kwenye tunaita, kwa mfano ningekuwa nimefungua line hapa, ningeingia kwenye finance, ningeona kuna internal transaction kama ya ndani, ninge click ingekuja. Kwa hiyo ni rahisi tu. Bado na dakika chache kidogo, naweza nikaelezea namna ya kudeposit. Kwa hiyo ukitaka kudeposit kwenye start wallet, utakuja utaklik top up with start wallet hapa, itafunguka kama hivyo. Ikifunguka hapa kama unavyoona, kuna cryptocurrency, kuna Bitcoin, kuna Ethereum, Litecoin, kuna USDT. Kama unatumia bank card pia sawa, lakini ningeshauri labda utumie hizi cryptocurrency: Bitcoin, Ethereum, Litecoin na USDT. Then utakuja utaklik interchange. Ukiklik interchange, kwa mfano nataka kudeposit kwenye wallet yangu, nita click interchange, then nita click agree. Nikisha click agree, nitasema add funds. Nitakuja hapa, nita click interchange, then na agree, then nita add funds. Nikiclick add funds, kwa mfano kama nimechagua pale Bitcoin, kwa nitanionyesha Bitcoin moja sasa hivi ni dola karibuni 35,000, ni hela nyingi sana. Kwa hiyo nikitaka kudeposit nitakuja nitacopy hii address, kwa sababu kwenye platform za cryptocurrency labda inawezekana unatumia Remitano au Bitcoin au unatumia Coinbase, utacopy then utaenda kule kwenye link yako au kwenye account yako ambayo uko nayo kule, utaicopy hii wallet, utaenda utaipaste. Ukishaipaste, lakini kikubwa lazima umehakikisha unataka kudeposit kiasi gani. Kama unataka kudeposit labda dola ngapi, labda dola 100, utaandika hapa, then itakupa thamani kama dola 100 ya thamani iko hapo. Kama unataka kuinvest labda package ya dola 100 kwenye Antares, ni vizuri unapo deposit ongeza basi hata dola labda 10, kwa sababu hizi cryptocurrency zinabadilika badilika sana. Unaweza kukuta ndani ya sekunde imekuwa dola 35, unashangaa ndani ya sekunde tena imerudi 34. Sasa kwa unapokuwa umeongeza itategemea labda ilipanda thamani, kwa hiyo inaweza kaja ikawa imepungua funds zako, lakini ni advantage pia. Kama itakuwa imeshuka bei, basi itaingia nyingi zaidi zitabaki kwenye wallet yako ambayo utaweza kuzifanyia hata kitu kingine kwa baadaye. Kwa hiyo ndio namna ya kudeposit. So kwa leo nadhani nitaishia hapo. Asante sana kwa kuhudhuria. Nimefurahi kwa wale ambao mmeweza kuhudhuria. Tuendelea kujifunza zaidi na zaidi na zaidi. Basi tutaonana next week kwenye darasa lingine. Ya hivyo unavyoona ninafundisha ni kwamba tu kwamba sisi kama team Tanzania tumeamua kufanya hivi, hatulipi chochote, ni kwa sababu tu tumeamua kuona kwamba Watanzania wenzetu wenyewe waweze kupata ufahamu wa hichi kitu, kwa sababu fursa inapotokea basi na tukifanikiwa wengi ni furaha, lakini ukitaka kufanikiwa peke yako haifai. Basi asante, tutaonana next week kwenye meeting nyingine.